Aweze kutoa zile pesa zake. Na kwa sababu msichana alikuwa analipwa 1,100, unaweza ukapiga hiyo pesa ya miezi 11 ilikuwa ni pesa ngapi anafaa alipo zote. Na kwa sababu koti iliamua, Labor Court iliamua kupitia embassy ya Kenya ya kwamba huyu mama ambaye alikuwa amemwajiri msichana lazima alipe ile pesa ndani ya installment ya miezi 3. The time I do wonder, kuna wakati ambapo pia mimi nashtuka na wazazi wetu. Some of our parents, kuna vitu ambavyo wanavifanya kiukweli kabisa vinashtua. Ukiambiwa ama ukielezewa kile kitu ambacho mzazi wa mtu fulani amemfanyia mtoto wake, washikwa na tamaa hivyo, wajiuliza, hey, huyu ni binadamu kamili ama anafanya vitu gani hivi? So kuna hii story au mwanadada wetu ambaye alikuwa Qatar 974, ambaye alikuwa anapitia shida sana ndani ya nyumba, yapitia mateso chungu nzima ndani ya nyumba, na hivyo basi pale ndani ya nyumba akawa ako na miezi 10 hajalipwa mshahara wake na hana communication zozote. So kuna time ambayo huyu msichana aliweza kutoka, akitoka na waajiri wake kwenda supermarket ama kwenda mall nitasema, na alipofika pale kwenye ile mall akapatana na kijana mwingine wa Kenya ambaye alikuwa anacheza na watoto wake. Yani huyu jamaa alikuwa amepitia, huyu jamaa alikuwa yuko rada zake, huyu mvulana wa Kenya, lakini huyu msichana alikuwa anacheza na watoto wa bosi wake. Ndio alipomwona yule mvulana, alipojua huyu ni Mkenya mwenzangu, kwa sababu ile raba ameivaa kwa ring ile ya bendera ya Kenya, akaweza kumuongelelesha, ile kumuongelesha, akamueleza kile changamoto ambazo yapitia. Na kijana kwa tamaa, yani kijana kwa nitasema kwa ukarimu wake akajaribu kujaribu kumsaidia, kwa sababu msichana alikuwa amuelezea kitoa machozi na kumwambia kwamba bana, hata hivi tunavyoongea ujue mimi sina simu, sina nini, sina nini, sina communication, wazazi wangu sina mawasiliano na hao, na sina chochote ambacho kitaweza kunisaidia. So huyu msichana akamwambia huyu kijana kwamba kesho yake atarudi pale mahali, so kama itawezekana ajaribu juu chini aweze kumsaidia hata japo kasimu ili apate communication na wazazi wake. Ndio jamaa naye pia kwa sababu alikuwa hajapata pesa yake, naye mwenyewe kulingana na mwenyewe alivyosema, akaweza kuchukua pesa yake takriban shilingi 70 tu, 70 real, ambayo ukiziconvert into Kenyan shilling ndio utapata kama ni 3000 peke yake. Akaweza kuchukua akamnunulia kasimu kabambe, na akaja akamletea the following day. Msicheke, hii ni iPhone 15 yangu. So akamletea this following day, akamletea ile simu, akamwambia sika hii simu, nimekununulia sim card hapa simu, nitakuwa nakupigia unidirect ile location ambayo uko, unielezee tu uko wapi, na mimi nitakusaidia kulingana na uwezo wangu. So jamaa aliamua kuriski kwa sababu jamaa anafanya kazi na kampuni ya security na ni jamaa ambaye hana ule uwezo wa kuwa atenda kwa watu wa labor court aende akafaili kesi, kwa sababu mwenye husika kabisa na kufaili kesi ni huyu msichana mwenyewe, naye hana hata simu ya kwamba anaweza akatafuta tuseme kupiga mapolisi ama kupiga kitu yote kama hiyo. Lakini akaamua kusacrifice maisha yake ukijana, akachukua ID yake, QID yake na kuregister sim card na kumnunulia simu na kumpa ili akae nayo huyu msichana. Kwa sababu gani? In case of anything aweze kumpigia ili apate msaada wa haraka. Hivyo bana, jamaa naye pia akaamua akaenda zake embassy the following day after kumpa simu huyu msichana, akaenda zake mpaka embassy, akaenda kaeleza watu wa embassy ile story yote ambayo imeendelea kuhusu huyu msichana, na akamwambia huyu msichana ako na miezi 11 sasa hajalipwa mshahara wake mpaka tunavyoongea, na sana sana huwa anatoka na watoto wa huyo madam akienda garden fulani kwenda cheza na hao, na akienda pale anapelekwa na dereva na kuja chukuliwa na dereva, haruhusiwi kwenda kokote, na kukemboi kwake ni ngumu, kwa sababu pale ambapo yapelekwa amewekewa security of which wale security wanamwangalia mpaka yule dereva aje amchukue, na anapewa tu 2 hours peke yake. So watu wa embassy walimadvise huyu kijana waweze kumallocate ama kupeana location ya huyu msichana aeleze pale mahali ambapo yuko. So kijana naye pia akaweza kufanya vile vile ambavyo alikuwa directed na watu wa embassy, na akapeana location ya huyu msichana kwenye yuko, na huyu msichana akafikiwa pale mahali ambapo yuko, akakuwa rescued. Na baada ya kuwa rescued, msichana aliambiwa ataekwa mahali ambapo pale mahali ni watu wa embassy ambao wanalipia, ama watu wa embassy ndio watashughulikia gharama za pale mahali. Hivyo basi pesa zake ziweze kushinikizwa, huyu bosi wake aweze kutoa zile pesa zake. Na kwa sababu msichana alikuwa analipwa 1,100, unaweza ukapiga hiyo pesa ya miezi 11 ilikuwa ni pesa ngapi anafaa alipo zote. Na kwa sababu koti iliamua, Labor Court iliamua kupitia embassy ya Kenya ya kwamba huyu mama ambaye alikuwa amemwajiri msichana lazima alipe ile pesa ndani ya installment ya miezi 3, hakikisha ile pesa yote ameilipa. So the good thing ni kwamba Baada ya huyu msichana amechukuliwa na watu wa embassy kutoka kwenye ile nyumba amewekwa, alikuwa ana communication bado na huyu kijana ambaye ni security, na huyu msichana akamwahidi huyu kijana security ya kwamba ile pesa kila itakapokuwa inatoka kwenye hizi 3 months atakuwa yaweza kumtumia pesa ama atakuwa yamtumia pesa kila wakati, kila installment itakayokuwa yatoka atamtumia pesa, lakini hakumwambia kwamba atamtumia pesa kiasi gani, lakini alimwahidi ya kwamba nitakuwa na kutumia pesa kwa kila installment ya pesa ambazo zitakuwa zinatoka kwa mwajiri wangu. Of which pesa ya kwanza ilitoka 3500 Qatar Riyal na msichana akatuma 5000 Kenyan shilling kwa huyu kijana. Kijana akatoa shukrani zake na akawa anasubiria nini pesa zingine zitoke. Na hivyo basi kijana akawa kazi yake ni kwenda embassy, kwenda ulizia kukoje, yatumia tikiti yake kwenda embassy, yatumia tikiti yake pesa zake za credit ili kujua ile situation imefikia wapi. Na mwisho wa siku communication ikadumu, ikawa ile ngumu vizuri. Msichana ile pesa akatumia pia kutuma kwao, na pesa zingine akawa yafanya nini, akanunua simu ili apate communication sasa na watu wa kwao. Na ile pesa kwa sababu ilikuwa inatumwa na Western Union, madam msichana mwenyewe alikuwa hana pesa, hana sim card ya Safaricom, pesa ilikuwa inatumwa Western Union, na ishatumwa na Western Union, ile pesa inapokelewa na dada yake, dada yake ndo anampelekea mama yake, of which dada yake ndo alikuwa anaambiwa chukua 5,000 hapo mtumie kijana fulani. So pesa installment ya pili ikatumwa 6,000, 6,000 na 3,000 hizo ni 9,000, of which automatic toka kumbaki elfu ngapi zimebakia? 2,000 mwezi unaofuata. So ile pesa ilipotumwa kijana hakupewa hata shilingi. Huyu msichana yani hakuagiza yule dada yake Kenya ya kwamba ile pesa aliyoitoa Western Union amtumie huyu kijana. Ndio ikabidi kijana amuulize huyu msichana, vipi pesa umetumia? Akasema ametuma. Akasema basi dada yangu huu mwezi sipati chochote na mimi. Ikabidi huyu msichana akamjibu akamwambia huyu mvulana ya kwamba itakuwa ngumu huu mwezi kukutumia chochote kwa sababu nikikutumia pesa ama nikimwambia dada yangu akutumie pesa, dada yangu ataenda niripoti kwa mama yangu, na kiniripoti kwa mama yangu, mama yangu atanikujia juu mimi, atasema nachukua pesa zangu natumia wanaume wa Qatar, of which itaniletea shida mimi. Kwa hivyo nakuomba uweke subra mpaka ile siku nitakapotumwa zile za mwisho, nikienda zangu nyumbani, zile pesa mimi nitaenda zipokea mwenyewe mkononi, nitachukua nitakutumia zile pesa zako, kwa sababu najua ulinisaidia. Kikweli jamaa naye pia alicheka na akaona kabisa kile ni Kiswahili ambacho kinachezwa pale. Ikabidi jamaa akamwambia huyu msichana, wala kile kipindi unapitia zile shida zote ulizokuwa pitia, huyu dada yako na mama yako walikuwa hawaoni. Huyu dada yako ambaye unasema unamuogopa tena kushtaki kwa mama yako, na mama yako atasema unatumia pesa wanaume wa Qatar. Je, hao wanaume wa Qatar walikuwa nakusaidia hicho kipindi hicho wanakusaidia? Mama yako na dada yako walikuwa wako hai ama hawakuwa hai? Walikuwa wako wapi wakati huo wewe unasaidika? Mpaka saa hii unaona ugumu kumpa kama baashishi yule mtu ambaye alikusaidia, just because ya kwamba mama yako atasema unatumia pesa wavulana wa Qatar. Mimi niliambiwa hicho kisa na nikasema it is what it is. Mimi mwenyewe personal sijisifii wala sisemi ya kwamba mimi ni mjanja sana, lakini there are some people ambao nimewasaidia, na sana sana wengine, some of them, mtu atakwambia shukran, mtu fulani umenisaidia na hivi na hivi. Mwingine atakwambia shika kitu hichi na hichi kwa sababu umenisaidia hivi na hivi, na wala hutampa mtu kiwango cha kusaidia. Na kusaidia ni Mwenyezi Mungu atakupa thawabu. Hatusemi tusaidie ili tuitishe pesa, lakini once mtu ashakusaidia, kama una uwezo ataka kumpa baashishi mpe. Lakini ikifika maswala ya kusema ya kwamba mama yangu atasema ya kwamba mimi napeana pesa kwa wanaume, hivyo basi sitaweza kukupa hii hela. Kijana alicharuka na kumwambia huyu msichana, ole wako tena upatikane na jambo lolote unifuate, ama ole wako hizo pesa zitakazokuwa zimebakia hulipwe usilipwe unifuate tena, hapo ndo utajua mimi ni nani. Ikabidi msichana ambembeleze huyu kijana kumwambia, samahani, mimi nitaongea na dada yangu na kesho utatumiwa hiyo hela. Sasa kijana akawa amenipa hii ujumbe niwafikishie, niwaambie ya kwamba tuwe na shukrani siku zote kwa maisha, na wale ambao wako nyumbani ni ndugu zako, ni wazazi wako, ni watu wako, kweli hatukatae, lakini yule ambaye umepatana naye akakusaidia bila shida yoyote, yule ndo ndugu yako na yule ndo mzazi wako na yule ndo mtu wako wa karibu. Tujaribu juu chini kumuheshimu, kwa sababu yeye ndiko yuko na wewe kwenye ground na yeye ndio yajua kitu gani ambacho wewe unapitia. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.